Kenye alitumikia yeye mwenyewe kitamujijia. Siku ya hukumu kila mtu atakuwa yeye mwenyewe.
Yes sir.
Kabla ile siku ifike, mauti ikifika, msanduku utakuwa weye mwenyewe.
Amen.
Hautakumbuka kama mtoto wangu hayanyonya. Mimi naacha mtoto. Mungu nipatie 2 secondes ninyonyeshe basi mtoto. Alikuwa kwa analia nikashindwa kumnyonyesha. Unipatie temps nirudie mdunia juste nimunyonyeshe tu Mungu. Nirudie tena ninyonyeshe hapa kwa kitanda. Hakuna kisi.
Amen.
Baada ya kifo hakuna kitu.
Amen.
Hautaambia Mungu mimi niko mtumishi, nilikuwa na hasira, bale ba mama balinikwazaka, bale batumishi wenzangu wakanikwaza, baamini bakanikwaza, wenzangu walikuwa wananizarau. Ndio maana Mungu, hii huzuni na hasira ilikuwa ndani yangu, unipatie temps, unipatie chance seconde, nirudie tu niseme bandugu mnisamee, bia nilipitia vilikuwa vizito, juste ile tu Mungu nirudishe hapa. Hakuna jinsi. Tuprofite tu wakati wetu katika hii ta katikati yetu kubeba titafuta na tosha bataipata. Hii ta tungali tutaitafuta na tosha hatutaipata. Malheureusement katikati yetu kuko benye Mungu ye mwenyewe atabarudisha nyuma. Baada ya kuua kuko benye Mungu atabarudisha nyuma, anabapatia moyo ya deception, anabaonesha noir sur blanc kama hapa hakuna nini.
No.
Si ndio adage sana.
Yeah.
Angalia Eli anapita hapa, namwangalia miaka mtu kana tumika iko tu chini.
Mungu anipe hekima.
Sasa yenyewe mkoma anapita. Anamuulize kwa hapo. Ona watumishi. Mimi Mungu atakia nibariki, aache kwa hapo. Wewe unawaza ni akili yako, kumbe Bwana anataka kukurudisha. Anaona haone role yako hapa. Hauko ni kubakutoa, hauko ni bakumimiza kazi ya Mungu. Bakiita ba mama wenjo domo ya mingi, na usiku ya mama hauonekane, muibada ndio sitasema. Maombi basi. Na kifungo kuko Mkristo hapa anaweza maliza miezi hizi. Miezi. Miezi hapana siku. Miezi. Ya mwisho alifunga ilikuwa kama mwezi wa 7. Maana mzee maana hatuko wa Kristo. Hatuko kanisa. Mbingu haiko ya Bakristo. Paske na ba manyonga ni Bakristo. Bakatoliki ni Bakristo. Baporo ni Bakristo.
Amen.
Mbingu ni ya watakatifu.
Amen Mungu.
Yes sir.
Banasafisha mavazi yao kila itwapo leo.
Amen. Amen.
Habana lawama na bafata nyuma.
Yeah.
Hakuna lawama. Uende kujamaa yao hakuna lawama. Uende mukartie hakuna lawama.
Amen.
Uingie mkituo kwenye alikuwa naishi alaumiwe.
Amen.
Mwenye atarithi ufalme wa mbinguni unamuonaka, unaonaka dalili meme na hamu ya kumtumikia Mungu unasikia na buro. Unaona ningemfanana kama huyu mama. Na kwa mwingine unasikia na kinyaa. Tumishi na bado ndio wanatishanaka. Utumishi amheshimiake tena watumishi. Bwana anasema ukifundisha watu benye wewe hauishi, na ile neno haitakuwa mzito kwa wale watu.
Ni bure.
Amen.
Jamais. Hapana. Wewe kwanza uishi, ukuwe mfano.
Kabisa.
Bwana tusaidie.
Amen.
Amen.
Muda umeenda. Aha. Tunaenda.
Kitabu cha Petro wa kwanza
Ndio.
inasema hivi.
Ubarikiwe.
Haya. Aha.
1:4.
1:4 inasema hivi, kitabu cha Petro wa kwanza hivi: tupate na urithi usioharibika.
Sawa. Aha. Urithi yetu sie ni ile yenye tunapata kwa wale walituachia msingi. Siku inapita tuliona banani walituachia msingi? Mitume na manabii. Haiko Waibrania. Amen.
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 Mitume na manabii. Tunajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa hii urithi yenye sisi tulipata, aha,
Tupate na urithi usioharibika,
ni urithi isiyoharibika.
usio na uchafu.
Pardon frère. Tofauti na ile urithi yenye sisi wanadamu tunajua kabisa. Bwana tusaidie.
Amen.
Urithi yenye sisi wanadamu tuna urithi ni urithi yenye Kwa wanadamu.
Amen.
Kila kitu kwa wanadamu iko na madhaifu. Na ile yetu sie, aha.
Aha, usiokuwa na mpaka, usio na uchafu.
Ndio. Ndio. Usio na uchafu. Maana yake imani yenye tuliyapokea haina matashi, haina madoadoa, haina lawama, haina ukabila, haina chabaweka ka wekoyo Wekoyo weko.
Ya ukabila.
Bwana.